Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu. Hivi saa hii situation gisi iko Bukavu, mimi nakwambia ni mzuri sana. Wa M23 wamelogota inchi bila kupigana, ni kusema bameisha kufika maison residence ya gouverneur kabisa. Sai kabisa mambo iko bien, kama vile mnaona kwenye video yetu ambayo imepita kabisa, ni wameingia katika nyumba ya gouverneur, walikuwa ku Place du 24, wengine wamefika kwa essence, wengine biko ku douane ya Ruzizi Premier na Ruzizi D. Hivi sai ville ya Bukavu iko totalement mumikono ya M23, mpaka kule Machimbunda kote biko wameisha kuwasili kabisa, wamefika wote kwa kishindo kikubwa, na wakaaji wa muji wa Bukavu kwa wingi wanaendelea kuwapigia mikono na kuwasihi kweli ya kwamba wawachungie sécurité yao vizuri na kuwaambia ya kwamba hatupendi vitu ya kutunyanyasa. Bukavu banasemaka kabisa, yani watu wa Bukavu wanasema kitu kenye hatupendi ni kutunyanyasa, kitu kenye hatupendi ni kutupigapiga, abapendi vile, banapenda amani, banapenda baujishe, batengeneze njia zabo muzuri, nchi ikuwe vizuri sana. Na hapa wanalomba tena waende wagomboe na ingine mafasi ambao kabisa FARDC inaendelea kuwa ikitawala. Na hapa kabisa wa M23 wanasema ya kwamba wao kazi yao ni ile ambao wataendelea kufanya kabisa ile ambao population inawalomba, na ni kile kile ambacho kitakachofanyika. Wote kwa pamoja ni kujenga nchi na kutengeneza miji yetu na inakuwa miji mizuri. Watu walikuwa wengi kabisa wakionekana pa ku Place du 24 kabisa wakiongea pamoja na wakuu viongozi wa M23. Hivi sahii Bukavu haiko tena katika mikono ya gouvernement congolais, inakuwa katika mikono ya AFC. Kama tutaita gouvernement AFC, je ne sais pas, mais tutaita tu kwanza AFC M23. Na hapa kabisa wanaendelea kufanya moja kwa moja, Wanaendelea kabisa kufanya moja kwa moja doria ya muji wa Bukavu na vitendo vibaya vya ugaidi havionekane kabisa, havionekane katika muji wa Bukavu mpaka hivi hakujasalimika watu ambao wamekufa, hakujasalimika watu ambao wamefariki, na masasi haiko, hakuna masasi, hawapigane. Waliingia sa venye banaingia munyumba, baliingia mzuri sana bila kusumbua mtu. Population balikuwa na basalimia, habari bwani, muko bien haye, muna mulilamuka mulikuwa na boga, ndio ilikuwa nabaambia na wanaambia papa mambo ni danger, lakini tunashukuru sana kwa kuwa banaingia mzuri gisi hatukukuwa tunawazia, njo vile wameingia hivi. Ni kitu ya mzuri sana, kama vile mnasikia titre yetu inasema M23 inalogota inchi kabisa bila kupigana, si ni vile bwana? Yaani wamelogota inchi kiasi kikubwa sana tena sana kabisa, na hapa ni kitu ya maana kabisa hii ambayo wandugu hawa wamefanya na ni mzuri sana, ila wakitembelea gisi watu wa Bukavu wanawaambia itakuwa mzuri sana wakienda katika kuwachungia sécurité yao, wasiwapigepige. Ile kabisa itakuwa kitu ya mzuri sana wakitembelea ile ambayo watu wa Bukavu wanawalomba kabisa. Napenda sana watu wa Bukavu sababu wao hawakae kabisa kimya, wao wanasema kabisa kwa kinywa chao, aseme sisi sécurité ndio tunataka tutumike kazi yetu mzuri, usikuwa wa kutunyanyasa na msitupigepige kabisa. Watu wa Bukavu wanadai ile kitu, baadaye wanadai wanasema dolare inafaa inashuka Mu voie normale ikuwe ku 1000 francs, njo babo banalomba. Na M23 wanawajibia, wanawambia no, kitu ya kwanza ni usalama. Usalama ikishakuwa na ile dolari itashuka. Donc ni kusema sécurité ikishaonekana na dolari nayo tu itashuka na itakuwa mzuri sana. Ewan kabisa wa FARDC siyuwe kwenye basha kimbilia FARDC bazwi mbangu bakei na bango déjà kama hivi balikamatia Fre Mwenga, siyuwe soki baza wapi toyebi te, mais bazwi déjà mbangu mbangu mbangu. Ba oyo tolingaka koloba nayebi te soki baza wapi. Bandeko na biso boza wapi? Botia minduki na bino na se, mutie bunduki chini ili kwamba mujiunge tu kwa pamoja, tuone kama mambo itakuwa basi mzuri, maana hatuyue tunaweza kusema nini juu basi inaonekana kabisa gouvernement Fatshi Béton wapi kabisa haina nguvu. Koma tu mtu anaweza ingia mwinchi na une soda naingia mwinchi na bila kupigana, Cela veut dire que kabisa Fatshi Béton ulijikaza kabisa kufanya kenye unaweza, lakini batraîtres yako biko mingi sana, na hapa kabisa inaonekana aba batraîtres batatuma hata M23 inakufikia munyumba wale nafika mu chambre yako, je pense, parce que minona bitu biko binageuka kabisa mu niveau moya ya yulu sana hapa kwenye wanafikia make abapigane hata kidogo, hakuna résistance mu ville ya Bukavu. Mwatakwambia se balipigana, Balikuya polepole na biko nakuya na kunya mafanta, nakuya na kunya maji, baliingia na biko nakuya na kunya maji pole pole bonema, bila shaka bila shida na mutu, na biko nasalimia watu tu polepole. Ile ni kitu ya mzuri sana kabisa. Hawa wandugu ambao wanakuya kabisa, basi tuwapokee tu kwanza vile, parce gouvernement hakuna kenye nafanya sawa vile résistance ya kuchunga population. Gouverneur Jean-Jacques alikwepa, alienda, ba général bote auye kwenye biko nilibambiaka depuis Goma banenda na kimbia tu. Sasa siyue finalement itakuwa nini, mais pourquoi hawezi négocier na wenzako, naambia ewa mie sina problème, acha tuikale tushi wote mwinchi yetu tujenge nchi, na hapa inaweza kuwa mzuri sana wakati ambapo unawaambia bwana, mie sasa mnaingia, niko tu hapa, mtaniita tu, mnaniambia uko wapi, na niko hapa karibu. Ni vile papa, utakimbia uko nakimbilia wapi? Gouverneur utakimbia uko nakimbilia wapi? Maire de la ville utakimbia uko nakimbilia wapi? Burundi wapi? Kwenye haiko kwako na haiko kwako, puisque même hata Kinshasa kungufu yenye ninaona M23 iko nao na politiki yenye iko nayo yenye haiko ya kuogopa mutu, abaogope hata Emmanuel Macron hapa kungufu nishe mina naona kama vraiment banaweza fika hata Kinshasa. Nawaza naona naweza nipatia commentaire yako kama mimi nasema mbani niko nafanya analyse, msinichukie bandugu yangu, mimi niko nafanya analyse na nyie mko pale, mko mnabiona, mnabijionea na macho yenu. Hakuna kenye soko haikufanya. Soko ilimwanga ilimwanga, lakini bajamaa kumbe soko inamwangaka hapa, banatia bimanguo pale vya basoda, soko inamwanga hapa, bajamaa nao banajifichika hapa. Unaona kama déjà hapa ni hatari ndugu zangu, Ndio maana tunapashwa tuangalie eske ni kitu gani, lakini tunasi M23 tunabasi musipige pige batu, musitoteze batu. Kama munasema munaleta usalama, musibafanye saba mwatuko tunaona pagoma ile. Mimi nabambia ni kweli, inafaa tuambie batu ukweli na Bukavu shi tunasemaka ni vile. Donc ni kusema batoto ya Beke, batoto ya Bukavu, mukae kimya, tupokee wandugu, kisha tuangalie kwenye bitafikia. Mukitukuia pliske itakuwa mbaya zaidi sana. Ilifo kuambia ukweli na ukweli isikusirikishe. Ukweli njo kitu ya kwanza inakusaidia kuendelea mbele.
Sa vile Fatshi Béton legara bangimwambiaka angifuata vyenye population iko namwambia kama afikie hapa kwenye anafikia saa hii, hmm? Kama kweli afikia hapa kwenye anafikia saa hii, angelifata byenye population iko inamwambia kama saa hii afikie vyenye ana iko na sibire leo. Population ilimwambia tangia baba bwana biko Bunagana, inamwambia piga kabisa pale Bunagana, basivuke pale. Oh, tuingie kwanza mu maongezi polepole, vitu vitenda. Wewe uko nafanya négociation na mtu mwenye yeye ni mtu wa mupori. Unaona kama yeye iko na besoin ile manégociation yake, iko na vision yake yenye iko nenda ndani, hmm? Mtu kama iko na vision yake yenye iko nenda ndani, hawezi kumtosha uanze mwambia wa manégociation. Négociation itamsaidia nini? Bukavu ile nakamatiwa totalement. Wende kwa essence utabakuta, wende Panzi utabakuta, wende Chimbundu utabakuta, wende Chiriri utabakuta, wende Kazaro utabakuta, wende Kwaro kule Chiriri kule yulu Kwaro utabakuta, ufike Chimbunda Garumva utabakuta, wende wapi Bagira utabakuta, wende Mbobero utabakuta, wende wapi Miti utabakuta, wende Gashusha utabakuta, wende wapi kwenye utabakuta muvile ya Bukavu. Na Bunyakiri batafika. Na Bunyakiri batafika, na Kamituga batafika, na Mwenga batafika, na Fizi kule Fizi batafika, Minembwe batafika. Juu ya nini? Amuna résistance, muko na maneno ya mingi, vitu ye mungifanyaka mbele munaanza vifaa sai, muko mu urgence. Amone kama hivi vitu ni vitu moya mbaya sana, hmm? Munaanza fasa vitu mu urgence, au tufanye sensibilisation ya batu mu urgence, bila bikuwake awezi fanya kitu mu urgence, unapreparaka kitu les Congolais juu ya nini? Shia tuyuake ile système ya kupréparer kitu avant conséquence, hmm? Avant conséquence ndio unapasha préparer kitu fulani, unasema no, il faut ni préparer hii kitu yangu hivi na hivi juu mu miaka 2 njo ndaitia inje mu miaka. Donc hatuna agenda, agenda haikuwake, tuko tu pale kufranga signature, bopesa biso $21,000, bopesa biso $23,000, $30,000, nuko tu député pale tumbu isha vimba, mais auyue kama population iko na besoin ya nini. Premièrement, population aibalombaki franga, shinjo tunawapatiaka franga muma taxe tunatumikia njo tunawapatia franga. Menyie sasa haiko vile, nyie munakwasa nyinyi njo bapatron yetu, tumbu inakuwa mingi ba député na hakuna vyenye munafanyaka. Sasa munaona conséquence, munaona sasa conséquence kwenye nafika seulement que haiko ya kwanza binafika hivi, na RCD likuwaka na CNDP likuwaka na vingine vilikuwaka, lakini bandugu yangu, kila kitu yote ni kuangalia mbele. Eske vraiment tutabakia mwaibi machanger couleur ya mapouvoir kila siku, changer couleur ya mapouvoir? Leo Kabila akuye, kesho Bazariasi bakuye, kesho nani Mutebusi akuye, kesho mwingine na akuye. Sasa hivi tutabakia na ndio vile watu iko wanakufa kufa. Leo Bukavu aliwaambia bwana, mujiendenu mwende kabisa, hatutaki kukufa shie. Bukavu balibaambililia muzuri sana. Bukavu balibaambililia muzuri sana. Na tena mimi nafurahia batoto ya Bukavu sai banaambililia M23. Shusha dolare, utuchungie sécurité, usitupigepige, tuna haja ya amani. Batoto ya Bukavu mimi nawapenda sana kabisa, hmm? Aye, kabisa usitupigepige, njoo balibaambia na mimi nawaza munasikia, usitupigepige weye, kenye tuko nakyo besoin ni amani. Ukianza vya kupigana pigana, hamutasikilizana na batu ya Bukavu.
Donc sécurité ikuwe, sheria ifuatiliwe na kila kitu kyote kiende usalama. Haiko tu juu uko rebelle maanake unapasha piga mutu gishu unataka. Hapana, uko pale juu ya ule mutu, auko pale juu yako wei. Hii ni vile ambao uko ndani, haiko ma village, hapa ni mu ville. C'est ça, batoto ya Bukavu biko wazi, banasema haja yabo na ni kitu ya mzuri sana, bandugu yangu. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Ponda subscribe kwa wingi ndugu yangu, upate habari moja. Niliwaambia hii masiku yote microphone yetu tunaihamishia kwanza Bukavu. Donc tutakuwa tunaenda gisi M23 kwenda na kamata na tuko tunaenda tunaeleza eske bilipitikana aye Uvira biko aye. Donc tutaendelea na tuko tunatembea polepole, tuko tunaangalia eske binafikia wapi gisi gouvernement ko naenda na njo vile nashi tutakuwa tuko tunaenda. Kama balivuka Burundi, tunabakutana kule Burundi na microphone yetu. Kama balienda wapi, tutaenda kule na shi kwenye balienda, puisque inafaa kabisa twende tunaambia watu actualité yenye iko typique kwenye biko, na hapa itaweza kuwa mzuri sana, wa ndugu zangu, wa ndugu wapendwa. Frein ya kwanza yenye ba FARDC balikamatia, balinda kamatia Mumosho, bengine balikamatia frein Uvira, ndio kwenye biko saa hii. Eske bakisema wanashuka Uvira, nao bataenda wapi? Fizi. Basi ni problème ndugu zangu, nyie muone kama hii ni shida. M23 tayari mu ville ya Bukavu. Saa hii mwa hii masaa tuko tunaongelea hapa, njo banaingia mu gouvernorat, mu résidence ya gouverneur. Manake saa hii résidence ya gouverneur iko bien surveillée, kila kitu kyote kinye Jean-Jacques Purusi aliacha kyote kiko ndani. Juu niliona anakimbia bila hata shakoshi, alienda kumoto. Alienda kabisa kumoto. Ni jamaa kabisa. Purusi ni jamaa kabisa, alikwepa na moto. Yeye alisema vile vya magari ni vya kesho tu, mie moto tu, ndalipa motard uko wapi? Jamaa akapiga mbamba na bango na moto. Gouverneur alikimbia na moto. Njo alikimbia na, unako alikamatia moto. Gouverneur alikamatia moto Mungomo. Njo alikamatia moto. Donc ni kusema alianza kwanza lwapieti, tena alikuwa anavala chongo bukare na kajinksi ka bleu na koti kabisa, njo alidaka moto ya mbio mbio. Kadaka moto ya mbio mbio. Hivi sasa niko nakwambia mipaka yote mbili iko inachunguziwa kabisa na M23. Batu kupita banaweza anza pita kesho wala kesho yake, ça dépend na sécurité yenye iko. Mais isitoshe na mwenye iko natoka tu Rwanda na anaingia yake mu Bukavu bila problème. Mwenye anatoka Rwanda iko naingia Bukavu sans problème kabisa. Na hapa inaonekana kabisa ni vitu vizuri sana. Situation ya ville inaendelea kuwa calme na batu kabisa banaendelea kufanya vyenye banapasha fanya, biko kumanyumba, habakusikia masasi, habakusikia kitu hata moya. Hii njo banaita guerre professionnelle. Aba jamaa biko na système ya kupigana. Acha tu nisemeshe yangu ukweli, tukwe tunaitikana, tuachie kila mtu na kazi yake, tukwe tunachia watu kila mtu na kazi yake, bandugu yangu. Wajamaa wanaingia biko nakunya njo Fanta, biko nakunya na maji. Hey, banaingia biko najikunya maji, hakuna hata vya kuchoka, hakuna hata yasho. Ile mimi nawaambia ni kweli. C'est-à-dire que bakukia nakimbia, balikia pole pole tu, pole pole. Na ukiangalia ba FARDC wenye baliacha kwanza nafanya, unaona mbio kabisa. Hivi sasa sio kwenye walikamatia frein kabisa, bandugu yangu, bale ni Bakongole, mukibaona mubapokee mzuri, ni bandugu yetu, ni Bakongomani, haiko ba Rwandais. M23, mukamate kiti, mais mukumbuke kama bale bemuko na kimbiza kimbiza nabo ni Bakongomani. Mukumbuke ile kitu, musisahau kama.